Naibu Waziri Mkuu wa Tanzania ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Doto Biteko, amesema ardhi ni mali na kuwataka wananchi kumiliki ardhi kihalali ikiwa ni pamoja na kupima ardhi hizo. Waziri Biteko ametoa kauli hiyo kwenye kongamano la nne la taasisi za ardhi Afrika ambalo linafanyika mkoani Arusha, huku ajenda kuu ikiwa ni upatikanaji wa haki miliki za ardhi.
Naomba mkubali niungane pamoja na wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha uhai na uzima na kutufanya kusafiri umbali mrefu kukutana hapa kwa ajili ya kongamano hili. Pili, napenda kumshukuru mimi binafsi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa nao wasaidizi wengi ambao wangeweza kufanya kazi hii, lakini ameniamini na kunituma nije nifanye hivi kwa niaba yake. Tena niwashukuru sana kwa moyo wa dhati serikali ya mkoa wakiongozwa na wewe mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu yetu John Mongella. Azimio la Umoja wa Afrika la Addis Ababa la mwaka 2009 kuhusu masuala ya ardhi linazitaka nchi wanachama wa Afrika kufanya maboresho katika sera za ardhi na kupitia sheria zake zinazozingatia mahitaji mahususi ya jamii. Natambua kwamba mkataba wa Jumuiya za Afrika Mashariki unaelekeza swala la utawala na usimamizi wa ardhi kuzingatia sera na sheria za nchi, hususan kukazia katika mijadala yenu itakayokuwa ikifanyika hapa mtakapokuwa Arusha. Ndugu washiriki, napenda niwahakikishie kuwa sera na sheria za ardhi za Tanzania ni miongoni mwa sheria bora zinazotambuliwa na nchi nyingi duniani kwa kuwa imetoa umuhimu mkubwa katika ushirikishwaji wa wadau na jamii kwa ujumla katika masuala ya utawala. Na ninyi wenyewe mmemsikia Dr. Saroge, Rais wa RRG, ameeleza kwamba katika nchi ambazo zina sheria bora kabisa za ardhi, sera bora kabisa za ardhi, ameitaja Tanzania, na kwa kweli acknowledgement hiyo inatupa nguvu zaidi kama taifa. Imani yangu tutajifunza kutoka kwa wenzetu ambao wako hapa kutoka nchi mbalimbali za Afrika kuona wapi hatujafanya vizuri zaidi ili tuweze kuboresha, lakini tusisite kueleza mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye kuhakikisha kwamba sekta ya ardhi inaimarika. Nataka niwaombe Watanzania kupitia mkutano huu ambao wanatufuatilia na ambao watasoma kutoka kwenye mitandao mbalimbali, watambue kuwa ardhi ni mali, waitunze, wawe na uhakika wa kumilikishwa ili waweze kupata uhalali wa kumiliki ardhi hiyo. Usikubali kuwa na kipande cha ardhi bila kuwa na hati yake. Watafute wataalamu wetu wakupime, wakupange na hatimaye wakumilikishe ardhi hiyo ili uweze kujiletea maendeleo. Ndugu zanguni, ninafahamu mkutano huu, kazi yangu niliyotumwa na Mheshimiwa Rais ni kufungua tu, sio kuja kutoa mada.
Ndugu zangu, katika nchi zote Tanzania pekee ndio imeonekana kwamba ni nchi yenye amani. Basi tushikamane, umoja wetu. Lakini pia tunampongeza sana Mheshimiwa Daktari Mheshimiwa Mongella kwa kuweza kuwapokea wageni.
Wamasai ndio wanaoishi katika makabila yanayoishi katika mkoa huu.
Baada ya naibu waziri mkuu wa Tanzania kufunga kongamano la nne la taasisi za ardhi Afrika ambalo linafanyika mkoani Arusha. Hii ni video ambayo inaonyesha msafara wa naibu waziri mkuu ukiondoka.
Naomba wote tukae, wote wote.